Mwambie peke yako unaweza, mwambie peke yako unatosha, mwambie peke yako na nguvu, mwambie peke yako umeshinda, umeshinda mauti na kaburi. Tumeuona ukuu wako, tumeuona uzuri wako, tumeona matendo yako makuu. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni Jehova, hakika wewe ni mtakatifu. Ni nani aliye kama wewe? Simba kabila la Yuda, Bwana wa mabwana, niko ambaye niko, Jehova Shama, Adonai, Elikimo. Mwambie ni wewe tu, sina mwingine zaidi yako. Mtakatifu ni wewe, uliyenitoa jehani ni wewe, uliyenitoa matopeni ni wewe. Sikustahili nilivyo, umenistahilisha. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwaminifu. Nimeuona uzuri wako, nimeuona ukuu wako, nimeziona ishara zako, nimeona nguvu zako, nimeona matendo yako makuu.
Kwa neema yake tena wiki nzima tulikuwa na ibada pia tulikuwa na familia. Haleluya. Tumemwona Mungu kwenye familia zetu. Tumeomba kwa ajili ya ndugu zetu katika kuzaliwa kwa damu na nyama, lakini tuliomba kwa ajili ya ndugu zetu katika Bwana, kwa maana kanisa. Tulikuwa na mkesha mzuri sana. Hebu piga makofi kwa Yesu. Mungu abariki wote ambao mlifunga masaa 24, lakini pia Mungu abariki wote ambao mlifunga hata masaa 12. Najua wengine mnanionyesha kafunga kwa uwezo wenu, lakini pia namshukuru Mungu kwa wale ambao hawajawahi kufunga lakini Ijumaa walifunga. Tulikuwa na mmoja anasema, baba mimi sijawahi kufunga, lakini alimaliza mpaka asubuhi. Piga makofi kwa hao. Bila kupoteza muda, Ijumaa katika jina la Yesu. Sisi kama watoto wa Shalom pamoja na mtumishi wako Eric, tunakuomba fungua mlango wa watu mahali hapa, watu waone umuhimu wa kushiriki ibada na kumfuata Mungu mahali ambapo wamekutana wewe, maana ndivyo ulivyo, maana ndivyo unavyotaka. Nasi kwa pamoja tunaomba kuanzia leo, kila aina ya vizuizi ulimwengu wa roho vilivyokamata mioyo ya watu, nafsi za watu, muda huu na ingia ulimwengu wa roho, na ingia ulimwengu wa roho, ninakamata hayo malango yanayozuia watu kuingia mahali hapa na yabomoa. Bomoka. Tamka kwa sauti kubwa. Ongeza imani yako. Ongeza imani yako. Ingia rohoni. Pandisha imani yako. Ongeza bidii. Malango ya Kigamboni no mliofungwa, watu wasiingie. Malango ya kichawi, malango ya kimizimu, malango ya kishirikina, malango ya kuzimu, malango ya kichawi.
Bomoka! Sema tena. Bomoka! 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 Nasikia kelele ulimwengu wa roho. Kuna jambo linatokea. Kuna jambo linatokea. Ulimwengu wa roho. Kuna jambo.
Au matokeo ya mtu aliye mwaminifu, au matokeo ya uaminifu. Ingekuwa ni kitabu tungesema mafanikio niliyoyapata kupitia kuwa mwaminifu. Kingemvutia mtu kusoma ndani. Ndio nataka leo tukipekua hicho kitabu. Tunze leo. Maisha, mafanikio niliyoyapata kwa kuwa mwaminifu. Kanisa zima sema uaminifu. Sema tena uaminifu. Kwa nini uaminifu? Uaminifu ni mojawapo ya matunda ya Roho. Ni mojawapo ya matunda ya Roho. Ni mojawapo ya matunda makuu ya Roho. Lakini pia uaminifu ni mojawapo ya sifa za Mungu zilizo kuu. Ni mojawapo ya sifa za Mungu zilizo kuu. Matunda ya Roho ni sifa za Mungu. Matunda ya Roho ni sifa za Mungu. Kuwa mwaminifu ni kutokuwa na uovu katika utendaji haki. Kuwa mwaminifu ni kutoonekana uovu. Nataka nifundishe. Ni kutokuwa na nini? Na uovu katika kazi zako. Mtu aliye mwaminifu ndani yake ni mzingatifu, ni mzingatifu, ni mtiifu. Anafanya kile ambacho ameelekezwa kukifanya pasipo dosari, pasipo ujanja. Ni mtu aliyebeba haki na adili ndani yake, ni mwadilifu. Mtu aliye na mwaminifu ni wakili mwema, ni wakili mwema, ni wakili mwema asiyekuwa na kasoro wala uovu hauonekani katika uwakili wake. Tuanze na Kumbukumbu la Torati 32. Tuanze Kumbukumbu la Torati 32, soma mstari wa 4. Lakini hatukiangalia moja sio moja mpaka 4. Tusome haraka Kumbukumbu la Torati 32
Anasema mstari tuanzie wa kwanza.
mpaka wa 4. Key point yetu ni mstari wa 4. Endelea.
Anasema, sikilizeni enyi mbingu,
Anasema, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena,
nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
na nchi isikie maneno ya kinywa changu.
Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua,
Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande, kama umande,
maneno yangu yatatonatona kama umande, kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi,
kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea.
kama matone ya mvua juu ya Mstari wa 3, maana nitalitangaza jina la Bwana,
Mstari wa 3, maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wenu.
mpeni ukuu Mungu wetu. Mstari wa 4, yeye mwamba, kazi yake ni kamili,
Mstari wa 4, yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana Njia zake zote ni haki.
maana njia Zote ni haki, ni haki. Mungu wa uaminifu
Mungu wa uaminifu ni mkamilifu katika uaminifu, ndani yake ukosi ukamilifu.
asiye na uovu, yeye ndiye ndio. Yes.
Nikisema ukamilifu ni utakatifu usiokuwa na kasoro. Sema amen.
Amen.
Usiokuwa na nini? Na Mungu anamtafuta mtu aliye mkamilifu katika uaminifu ili amweke juu ya vitu vyake.
Yeah.
Tukitaka kuwekwa juu ya vitu vya Mungu ili tukawe mawakili kwa vitu vya Mungu, tukawe mawakili kwa mambo ya Mungu, tukawe mawakili katika biashara zetu kwa ajili ya Mungu, ni lazima tujifunze kuwa waaminifu.
Amen.
Uaminifu ni donda ndugu kwa walokole. Walokole wengi sio waaminifu. Tunashindwa kuwekwa juu ya vitu ili tuende tukawe mashuhuda kwa kazi ya Mungu, katika kazi ambazo tunazifanya, kwa sababu tumekosa tunda la uaminifu.
Yes.
Na mojawapo ya sifa za Mungu ni uaminifu. Uaminifu manake ni mtu wa haki, ni mwadilifu, ni mkweli, ni mtu halisi. Unafanya vitu kwa uhalisi, ndani yake hakuna uovu, umekamilika. Mungu anamtafuta mtu ambaye atayahifadhi maneno yake kama yalivyo na ataenda kuyawasilisha kwa jamii na watu waliomzunguka na familia yake na ndugu zake kama yalivyo. Yani maisha yake yatakuwa kama maneno yake yalivyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgeukie mwenzako mwambie ni mwaminifu kweli. Hata 1000 mtu hujaona watu kwenye simu wanaibiwa simu kanisani. Hujaiona? Nani ameibiwa simu kanisani? Nyosha mkono. Umeibiwa vitu vyako kanisani? Nyosha, usiogope, nyosha. Uliibiwa vitu vyako kanisani? Nyosha mkono. Nyosha, usiogope. Uliwahi ibiwa vitu vyako kanisani? Nyosha mkono. Umesikia? Umesikia mama kule, binti hapo. Wamenyosha mkono. Nani kanisani? Mtu ameona simu ya mtu na Biblia inasema katika neno lake kwamba umuonapo ng'ombe wa mtu amepotea, amen. Sema amen.
Amen.
Umrejeze kwa mwenye naye. Ng'ombe wa mtu umrejeze kwa mwenye naye. Naye atarejeza. Umekuta simu mtu ameisahau hapo kwenye pochi, amefurika na maombi, wewe uko mkavu, uko mwilini tu. Simu yako naiangalia una kitochi. Simu macho si mnaita manne si matatu. Je, utaiacha? Utampelekea mwenye nao kwamba simu yako hii hapa, au utaweka mfukoni? Umeona mtu ameacha pochi yake, ameweka misimbazi yake mle ndani. Amen. Unaiangalia bahati nzuri na kuchungulia na yenyewe. Afu mfukoni na 2000 wewe. Na 2000 yenyewe ndio kuichange upate sadaka buku. Na buku baki nayo ya vocha. Utaiacha? Nani ameibiwa hela kanisani? Hela, uliibiwa hela kanisani. Wewe tena mwenyewe na kule na mwingine yule pale watatu. Uliibiwa shilingi ngapi? 10,000. Uliibiwa shilingi ngapi? Uliibiwa shilingi ngapi? Uliibiwa shilingi ngapi? Wewe mwenyewe 20,000. Neema yuko wapi? Yuko kwenye maombi. Yuko chumba cha maombi. Ameibiwa hela mpaka basi. Ameibiwa hela mpaka siku moja hela imewekwa hapo, si Watu ambao wamekosa uaminifu. Na Biblia inasema hapa kwamba Mungu yeye atayaweka maneno yake kama matone matone juu ya umande katika majani. Sema amen. Ambapo sifa yake kubwa ni mwaminifu. Ndani yake kunapatikanika haki, inapatikanika kweli adilifu. Ndani yake hakuna uovu.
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 Muulize ndani yako hakuna uovu. Hakuna uovu ndani yake. Yesu anisaidie sana. Na Yesu tusaidie sana.
Kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu.
Maana ni kuwa na tabia ya Mungu anayoitaka ili akufanikishe katika mambo yako unayoyafanya.
Uaminifu ndio umebeba baraka zako. Pasipo uaminifu hakuna baraka. Ukiona watu ni maskini ndani ya kanisa, wamemwamini Kristo lakini ni maskini,
Maana wamepungukiwa na tunda la uaminifu.
Kuweka juu ya mengi.
Ingia katika furaha ya Bwana wako, ya Bwana wako.
Ingia katika furaha ya Bwana wako. Unayeandika andika, huwezi kuiona furaha ya wokovu katika uchumi wako kama sio mwaminifu. Ili uone furaha ya wokovu katika uchumi, jifunze kuwa mwaminifu. Utajenga kirahisi, utafanikisha mambo yako kirahisi, na utaona raha
kwenye kazi zako za mikono. Unajitolea unavyojua wewe, unafanya unavyojua wewe, ukijisikia ndo unatoa, ukijisikia Mungu anakutazama.
Na asilimia kubwa
mmeharibikiwa na mchungaji wenu. Kama mna watu wanahubiria kutoa, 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 wameshindwa kuwafundisha kuwa waaminifu kwenye kazi za Mungu, kwenye mahusiano yenu na Mungu, ili mpate kufaidi matunda ya wokovu wenu. Yako matunda ya wokovu ambayo mtu takiwa ayafurahie baada ya kuokoka, lakini ili apate kuyafurahia sharti awe mwaminifu katika vitu vyake.
Na yeyote asiyekuwa mwaminifu alafu ameachiliwa,
hawafanikiwa.
Wanaofanikiwa ni wale ukitaka uwe na duka kama la bosi wako, lazima uwe mwaminifu kwa bosi wako. Ukitaka uhamishe mali ya huyo unayemfanyia kazi iwe sehemu yako, tena maradufu ya yeye,
jifunze kuwa mwaminifu kwenye kazi zake, ili Mungu akuamini na wewe akupatie sawasawa na uaminifu wako, ili ukawa ushuhuda kupitia uchumi wako.
Leo tumetengeneza kanisa ambalo wakati mwingine unajifikiria na mawenge,
unasema hata anakuwa chochote huyu. Halo? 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 Mungu anakasirika. Nisikilize. Wangapi mmeajiriwa? Punga mkono. Mmeajiriwa kwenye makampuni, maofisi ya watu, punga mkono. Kwenye ofisi, kwenye biashara, kwenye nyumba ya mtu, punga mkono. Umeajiriwa popote pale. Kama sio mwaminifu, utapiga mataifa hapa duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeokoka. Ukifanya nje na uaminifu, unafanya vitu vya kutetemekea kwenye vitu vyako. Hata kazi ya Mungu, jifunze kuwa mwaminifu. Mama mmoja siku moja alimpa mtu
Ukisikia neno mtu umuovu, maana yake si mwaminifu, ana uovu kwa kazi zake za mikono. Anasema nitakuweka juu ya vingi. Kumbe uaminifu unavuta vingi,
unaleta vingi. Ukimwona mtu anapokea vingi ni mwaminifu. Nakupa ushuhuda mmoja. Nakupa ushuhuda mmoja. Ujifunze kitu. Ujifunze kitu. Sema amen. Mtu mmoja alinipa 500,000. Akaniambia, baba, natamani tungeweka tailizi hapa japokuwa kidogo kidogo, Mungu atusaidie. Sema amen. Na mimi mfukoni sikuwa na hela. Sikuwa na hela. Nilikuwa na shida zote. Sema amen. Nikaichukua ile 500,000. Nikampigia mwanangu Metusela. Nikamwambia tailizi shilingi ngapi? Akasema dukani nauza 42 mpaka 43. Ila baba nitakufanyia mpango nikuagizie kiwandani moja kwa moja kwa 38,600. Box ngapi? Nikamwambia nipige mahesabu nione. Nikapiga mahesabu box 13, nikaona inakuja 501,800. Amen. Na nauli kutoka kule maana yake 20,000. Maana yake 521,800. Nikamwambia niagizie box 13. Akasema sawa. Akaniagizia. Nikazitoa nikaziweka pale nyuma. Nilipoziweka pale nyuma, nikamwambia Mungu, box kutoka hapa hadi pale hadi hapa ni box karibu ngapi? 50. Hizi ngapi hizi 13? Sitapiga tu hapa hapa. Lakini nikasema kidogo kidogo tutafanikiwa. Nimekaa wiki imepita. Yule mtu ambaye ametoa hiyo hela, sema baba, Bwana Yesu asifiwe, nakusalimia. Naambia ubarikiwe sana, Mungu akubariki. Asema nashukuru baba, kama naendelea vizuri. Unaendeleaje baba? Nasema naendelea vizuri mwanangu. Asema asante baba, nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa napita, mbona nikusalimie? Kaambia asante. Nikamwambia mwanangu, nimenunua tailizi box 13, lakini safari ya hii kanisa kuweka tailizi hapa tuwe na milioni 6 ndio tunaweza kuweka. Akasema baba, nitakuwa natoa hela kila mshahara wangu ninapopata, ili mradi tufanikishe.
Amen. Amen.
Umeona jinsi ninavyovuta vitu vikubwa? Kwa sababu umekuwa mwaminifu katika kidogo, Mungu anaenda kufanikisha jambo lililo kubwa tena kirahisi. Tena kirahisi.
Sema hapa tunapambana tufunike hapa. Tufunike hapa. Tunaongea na mama, naambia mama,
Wanang'ang'aniana. Hapana,
ni mwaminifu kwa Mungu wake. Mwaminifu kwa Mungu wake.
Biblia inasema ukiwa mwaminifu, Mungu atakuweka juu ya vingi. Kumbe viko vitu vingi ambavyo ilibidi tuwe navyo, tumekosa kuwa navyo kwa sababu tumekosa uaminifu. Viko vitu vingi kwa ajili yetu, kwa ajili yako, lakini haviwezi kutokea kwa sababu katika vichache umeshindwa kuwa mwaminifu.
Mtu amekaa dukani mpaka anajuta, anasema sijui nianzaje kuajiri mlokole. Kuna watu mmewahi kusema nimejuta kuamini walokole. Uongo kweli? Uongo? Si mpo hapa mmewahi kuumiza na walokole? Mlokole kabisa nakuumiza. Mlokole unamwamini kwamba huyu atanisaidia, ndio huyo anakuangamiza. Ndio huyo anakuangamiza. Unasema
Mpendwa mwenzangu kanisani, nimemuona huyu binti, amen, hana kazi ya kufanya, hebu nimsaidie, amen, apate riziki. Binti yangu, kaa kwenye hii supermarket, nitakuwa nakulipa. Sawa. Kalokole kanaenda kwa huko, baadaye ndo kanakusaidia kufilisi ofisi yako. Unafilisi ofisi.
Kwa nini? Kwa sababu umekosa tunda la Roho. Leo pokea tunda la uaminifu. Pokea tunda la uaminifu kwenye kazi zako, kwenye biashara zako. Pokea tunda la uaminifu mazingira yote, hata ndani ya kanisa.
Hata kanisani watu sio waaminifu. Hata kanisani. Yaani hata kuhesabu sadaka, nilimwambia mama kuanzia leo sitaki hesabu sadaka mtu mmoja, waga na hesabu wawili. Kuna hela niliona pale 10,000 10,000 kadhaa. Sioni, mbona sijaziona kwamba 10,000 imetolewa chechi. Kuna shida. Uaminifu umekosekana kwa kizazi cha leo hata makanisani. Kwamba hesabuni wawili wa inawezekana katika nyinyi watatu watano, mmoja ni Akani, anafanya vitu kwa uovu, kwa siri. Nikaambia wanangu, mwage mhesabu wawili wa wawili wawili. Kwa nini? Kwa sababu uaminifu umetoweka kila mahali. Na tukiongea hivi nasema manake baba anatuona sisi ni wezi. Ukiona mtu anaongea hivyo ana roho chafu bado. Ana uovu uko ndani yake. Asiyekuwa na uovu hana kinywa cha namna hiyo. Hawezi kujaji message ya babake. Hawezi kujaji message ya babake.
Anaipokea, anasema ndiyo baba.
Kwa nini hatuamini? Kazi yangu nakaa pembeni. Kaa pembeni na mkomwana. Sema
Uaminifu ukiwa nao, sasa hivi maisha yetu yatabadilika hapa. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Hautakuwa hivi ulivyo, hautaishi unavyoishi, hautakuwa kama ulivyokuwa. Heshima itarudi kwako. Mungu atahamisha ofisi ya unayefanyia kazi, ataiweka juu yako.
Mungu ana uwezo kubeba hii huduma. Sema amen. Ukawa na huduma zaidi ya hii kwa sababu umekuwa mwaminifu kwangu. Umekuwa mwaminifu kwangu. Umekuwa mwaminifu kwangu. Mungu anautazama moyo huo uaminifu. Mimi hivi naona natumika hivi na Mungu, nilikuwa mwaminifu kwa watu ambao nilifanya nao kazi huduma. Nilikuwa mwaminifu. Mimi nilipitiliza kidogo. Ile ilikuwa too much. Haikuwa na kiasi. Lakini ndio Mungu alipendezwa naye. Sema amen. Hivi maji, mama mmoja alinipa fungu la 10, nimemwombea mimi huko mtaani. Amenipa fungu la 10 nono, nikapeleka kwa mchungaji wangu. Baba samahani, Bwana Yesu asifiwe. Ili fungu la 10 la mama mmoja nimemwombea mwanajeshi. Ubarikiwe, ubarikiwe. Nimeandika na jina lake pale juu ya amekunja kwenye, nimemkunja kwenye karatasi ile la nini? La daftari. Nimekunja, nimeandika na jina lake pale juu, mama fulani. Napeleka zaka yake. Uaminifu
Uliopitiliza. Mungu akanitazama akasema, kama umekuwa mwaminifu katika kichache, nitakuweka juu ya vingi. Piga makofi kwa Yesu. Nawaambia ndio watumishi wangu, nawaambia ndio wachungaji wangu, nitakuweka juu ya mengi.
Ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako.
Ingia katika furaha ya Bwana wako. Nasema leo ingieni katika furaha ya wokovu kwa jina la Yesu. Pokea furaha ya wokovu kwenye biashara zako. Pokea furaha ya wokovu kwenye kazi yako. Pokea furaha ya wokovu kwenye maisha yako. Pokea. Asiwepo hata mmoja ambaye hana. Kila mmoja awe nacho. Wanangu mlio waaminifu, hamtakuwa kama mlivyo, nawaambia ukweli kabisa.
Amina.
Unatoa kesho utoe. Unatoa kesho utoe.
Najilaani mwenyewe bila kujua.